Take your Bible and read First John chapter 4.
Alright, wapenzi na mpendane.
From verse 7. Beloved, let us love one another.
Kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu,
For the love is of God,
na kila apendaye amezaliwa na Mungu.
and every that loves is born of God, and knoweth God.
Hivi mmenisikia hapa? Yaani kila apendaye amezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Everyone who loves is been born of God
Ah, naye anamjua Mungu.
and knows God.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu,
He that loves not knoweth not God,
kwa maana Mungu ni pendo.
for God is love.
Labda nirudie hapa, Mungu ni upendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Let me repeat, God is love. Praise the Lord.
Na katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu,
In this was manifested the love of God,
kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni
that God towards us,
ili tupate uzima kwa yeye.
because God sent his only begotten Son into the world that we might know him.
Hili ndilo pendo, hili ndilo pendo. This is verse 10.
Okay, verse 10. Herein is love.
Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi,
Not that we love God, but that he loved us and sent his Son to be a propitiation for our sin.
akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa yes. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi,
Beloved, if God so loved us,
wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
we ought also to love one another.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
No man has seen God at any time.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu
If we love one another, God dwells in us, and his love is perfected in us.
na pendo lake limekamilika ndani. Fungu la 12 la mwisho hilo linasema hakuna mtu, oh, sorry, ndio hili la mwisho.
Verse 12.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
No man has seen God at any time.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu
If we love one another, God dwells in us,
na pendo lake limekamilika ndani yetu.
and his love is perfected in us.
Na pendo lake yale maswali niliyoyauliza awali yalikuwa maana,
The question that I asked prior had a lot of message.
kwa sababu ni lazima mtu ujue kwamba je, kweli ninapendwa?
It is, you have to know that do you really love?
Kuna kisa kimoja ambacho mwandishi amekitumia hapa na mimi napenda nikitumie kuwasimulia.
There's a story that the writer of this lesson has tell us here.
Okay, sasa kulikuwa na dada mmoja
There was one lady.
alikuwa anaitwa Susan.
That lady was called Susan.